Mwanamichezo, karibu sana, tuziangaze taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi mara baada ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi kutamatika, na timu ambazo zimefahamika ambazo zimeelekea robo fainali na ambazo zimeshindwa kuelekea robo fainali. Timu zetu za Tanzania msimu huu ni kama umekuwa ni msimu mgumu kwa upande wetu. Simba, Young Africans, Azam FC, Singida Black Stars zote zimeangukia pua, tunaweza tukatumia hiyo kauli. Nipo na mchambuzi JUSTINY KESSY, kijana wa mama, mara baada ya kuzungumza mengi hatimaye makundi yametamatika. Nikasema si haba nimtafute atoe comment yake kulingana na timu zetu za Tanzania. Je, umekuwa ni msimu wa namna gani wa kimataifa? Karibu sana tuzungumze naye Justin, kijana wa mama.
Mambo vipi? Shwari kabisa.
Bana, sawa, nikasema Jumatatu tulivu kabisa mara baada ya weekend kuwa ya pilika pilika sana. Nikasema nikutafute kuhusiana na mara baada ya draw of course hatua ya makundi kutamatika. Kwa timu zetu imekuwa ni kama msimu mgumu hivi kushindwa kuqualify. Young Africans tulikuwa tunawategemea sana kupeperusha vyema bendera ya Tanzania, lakini hali imekuwa ni ngumu, wameshindwa kuqualify. Singida Black Stars, Azam FC nao hivyo hivyo. Ulizungumza awali ukasema kuna timu moja itakwenda kipapatu papatu ama kwa shida sana hatua ya robo finali, lakini moja itatolewa kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatimaye tunaweza tukasema utabiri wako uligonga mwamba.
Mimi sijagonga mwamba hata sehemu moja. Ambaye aliteseka, aligongwa na vya kugongwa amefanyika hivyo hivyo. Na huyo ambaye nisema ataenda kwa tabu sana, lakini nilitoa terms zangu. Nadhani kuanzia mechi ya pili nilisema baada ya kuona atumiwi Mudathiri, Dube, si nilikuwa nikizungumza kila siku na kila interview nilisisitiza. Na Dube ametumika kwenye mchezo mingapi?
Dube ametumika si baadhi ya michezo kama miwili
Michezo miwili, na yote ametoa alama tatu, yeye na Mudathiri. Sasa mimi nimefeli wapi? Kacheza ya Zanzibar, Mudathiri kapasia FAR Rabat, kafunga Dube, si ndio? Ile ilikuwa counter attack, kapita kule huyo, si ndio? Na jana alivyoingia Mudathiri, timu kuiona ilivyokuwa nyepesi, inaunganika vizuri kutoka kwenye eneo la uzuizi, eneo la kati kuunganika na watu wa juu. Kwanza Mudathiri anakuwa na balance katikati ya eneo la kiungo na wale viungo washambuliaji bila mashaka yoyote. Anakuwa third party kwenye eneo la uzuiaji wa viungo na mabeki, lakini anakuwa third party kwa watu wanaoenda wide, anakuwa third party kwa watu ambao wanacheza eneo la ushambuliaji wa katikati, anakuwa third party kwenye eneo la ushambuliaji. Na timu ndio hiyo hapo. Sasa kocha Pedro, mimi nilichokuwa nakiongea kwa uwezo wangu mimi ni kama mchambuzi na analyze kile ambacho nakiona kutoka kwa benchi la ufundi, aina ya nyota walionao Yanga na kile ambacho opponent anaenda kukutana naye, si ndio? Lakini kocha naye na benchi lake la ufundi wana mambo yao ya kiufundi, si ndio? Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa maoni yangu na nilikuwa nashauri kuanzia mechi ambayo Yanga ametoka sare ya 1-1 na Al Ahly, nilisema kule tunapoenda kule away kule Yanga amtumie Dube, Mudathiri na Shabalala, aidha wote watatu au wawili ikiwezekana. Hakufanya hivyo, kaweka kiburi na katokea kilichotokea. Mechi hii hapa si umeona? Kwa mimi sijakosea. Yanga alikuwa anaingia kwa tabu, alikuwa haingii kwa tabu.
kwa naenda, lakini
Aliyebomoka hajabomolewa kwa vilivyo. Sasa nimekosea nini mwisho?
kwa hadi mguza mkia.
Yaani mimi sikusema tu ataenda, anaendaje? Kule sio chooni. Nilikuwa natoa vigezo. Akifanya hili na hili na hili, akiacha kiburi 1 2 3. Mimi sijakosea kokote.
Sawa. Ni Young Africans ambao wengi walikuwa na matumaini kwamba pengine walitamani kuiona ikicheza robo finali. Comment nyingi za watu ni kwamba walitegemea watu kuiona Young Africans robo finali.
Clean. Yani clean. Yanga amefungwa 2-0 na Al Ahly, si ndivyo? Yanga alicheza vibaya sana. Yanga amepata sare ya 1-1, ndio kulikuwa na mistake, lakini haikumfanya kucheza vizuri. Yanga amepoteza na FAR Rabat, mistake, sio kwamba hakucheza vizuri, si ndio? 1-0 ile ya away. Kwa mimi siwezi kukaa kwenye mapungufu ya watu. JUSTINY KESSY ni mchambuzi na mdau wa michezo, si ndio? Mimi mapungufu ya watu, makosa ya watu, mimi nakaaje yani? Hebu niambie wewe, beki kajifunga, mimi hapo nazuiaje? Yaani hapo napo nachambua. Yaani ni uongo kwamba Yanga alikuwa haingii kwa tabu, kwa kuteseka, kwa uchungu, kwa jasho na damu, mpaka kauli yao ya mwisho inasema wanatinga kinini? Yes. Lakini yule ambaye nilisema atagongwa, atagongwa kweli kweli, amegongwa hajagongwa?
Kagongwa mechi tatu, katoka sare mbili, kashinda moja. Na nilisema atapata alama 4 au 5. Hawezi vuka. I said that. Yani clean. Mi sina hivi ndugu. Kwa nini iwe hivi? Yanga nilisema nyumbani ana uwezo wa kupata 7 au 9 akitaka. Kapata 7 nyumbani hajapata. Away amepata moja hajapata. Kakosea sehemu moja tu kwa FAR Rabat, ilibidi apate moja ya lazima, shughuli ilikuwa inaisha. So kwangu mimi nilikuwa niko sahihi, lakini kuna mipango ya timu na kuna matokeo pia. Alafu mimi sio nabii. Ya, na kauli yangu sio sheria. Na analyze kile ninachokiona, nikipatia kwa 70%. Afu Yanga kuhusiana na kufuzu wamekosea wenyewe tu. Yes, benchi la ufundi nadhani bado kocha Pedro alipaswa aongeze homework yake. Nyota wa Yanga ni wakubwa sana. Unajua wanamtoa Pacome 1-0 kaumia, alafu timu ina flow inaenda kupata magoli mawili. Sio kitu chepesi Singano. Yule ni key player. Mama Shora anapopungua kule Al Ahly inakuwa nzuri.
Upungufu unaonekana.
Yes, lakini unaona Yanga katoka Pacome, ndio jinsi gani unadhihirisha kwamba wana timu nini? Wana timu bora na imara. Yes, of course. Kwa kwangu mimi sijakosea, ila vitu havikwenda vile ambavyo nilitaraji of course.
Awali Young Africans waliweka malengo yao na kusema ya kwamba target yao kwa msimu huu ni kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pengine kama klabu ilishajiwekea malengo, ipo wapi haja ya watu sasa kulalamika kwamba Young Africans imeshindwa kuqualify kuelekea robo finali?
Walituambia mwanzoni mwa ligi kwamba malengo yao ni group stage. Lakini kwa jinsi ambavyo tuliona timu flow yao na nini, tuliona bado wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Katika hatua zote ambazo wamefika hatua ya makundi Yanga, kuna hii ni mara tatu mfululizo. 23 24 wakaingia robo finali na Mamelodi Sundowns. 24 25 wameishia hatua ya makundi. 25 26 wameishia hatua ya makundi. Na hiyo miaka mitatu yote mfululizo hakuna timu kutoka Tanzania katika historia ya soka imewahi kuingia group stage mara tatu mfululizo ya klabu bingwa barani Afrika. Hakuna. Ha? Iliyowahi kuingia yatu wapo watu walioingia kino walikuwa wanaachia, wanateremshwa, wanapelekwa shirikisho, wanarudi, vitu kama hivyo. Na ukitoka hilo tu, hiyo miaka mitatu yote Yanga imeweza kupata alama 8. Msimu wa 23 24 alifikisha alama 8 akaingia robo. 24 25 alifikisha alama 8 akaingia robo. Na mwaka huu amefikisha alama 8. Na ndio maana hizo alama 8 na hiyo average, ndio maana unaona rais wao alisema malengo yao kwanza ni group stage. Waweze kutafuta sasa alama 9 hadi 10 ili waweze kuvuka hatua nini ya kwenda robo finali. Sasa ikitokeaga ziada pale inakuwa ni bonus. Na hiyo kwenye mpira wa miguu au mchezo wowote ipo. Hata sio tu mpira wa miguu, hata wewe umekuja huku kuzungumza na Justiny kwa malengo yenu kwamba unaamini ukija kwa Justiny una viewers ya average labda 50,000 40 viewers, si ndio YouTube. Lakini ikienda 70,000 laki, hiyo ni nini? Ni bonus, which is sio mbaya kwamba utaambiwa kwa nini umeenda kuongea na Justiny viewers wamevuka 50,000, hatutaki hivi. Yeah, vitu kama hivyo, yes.
Sawa, pengine sasa kwa namna ambavyo tunazungumza timu zetu za Tanzania, Justiny, imekuwa ni ngumu sana kwa msimu huu. Naweza kusema ulikuwa ni kama msimu mgumu sana kwa timu zetu za Tanzania.
Kwanza ndio msimu ambao tumecorrect alama nyingi zaidi. Zote zimeenda group stage. Azam kavuna alama 5, Singida Black Stars kavuna alama 5, hao wote ni kombe la shirikisho. So far Simba ana 38, Yanga ana 35. Ukijumlisha tuna alama 83. So tayari tume maintain uhakika wa kucheza timu 4 tena mwakani michuano ya kimataifa. Huo sio kufeli. Ila sasa kupiga hatua ni jambo moja na kufeli ni jambo lingine, na kuishia hapo hapo ku maintain ni jambo lingine. Kuna vitu hivi vitatu: kupanda, kuweza ku maintain ile ambacho ulichonacho, au kushuka. Yaani Yanga, Simba, Azam na Singida Black Stars tumeweza ku maintain ubora wetu, na ni timu ambayo ya tano, I mean, taifa la tano Afrika kwenye ngazi ya klabu Kuweza kukusanya alama nyingi, tumekuwa nafasi ya 5. Kwa mwakani ni uhakika baada ya Misri, Morocco, Algeria, Afrika Kusini, alafu Tanzania. Tunisia tumewa drop tena. Kwa tayari tuna uhakika tena wa mwakani kuingiza timu ngapi? 4, 2 klabu bingwa, 2 shirikisho. Kwa kwangu mimi sio failure, ila ukiangalia Yanga ni kama wanaonekana walifeli wenyewe. Lakini tukubaliane wote hapa, wakati groups zinapangwa hizi, kundi gani ambalo lilionekana mtu hawezi kwenda?
Ni la Young Africans inaonekana kundi la kifo
Yes, lina mabingwa watatu wa Afrika, lina mabingwa watatu wa Afrika kwenye ligi zao, Yanga mwenyewe na hao wawili wengine. Tayari hilo lishaonekana ni kundi kubwa. Ligi timu bora kutoka Misri na Afrika, kutoka Morocco, kutoka Algeria, alafu na Yanga ambaye ni bora ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Hapa inaeleweka kwamba Yanga ni timu bora Afrika Mashariki. Niko sahihi?
kwa sasa. Of course wana deserve, wana hiyo performance.
Hiyo ni class, miaka 4 mfululizo ni performance. Hivi inawezekana ukawa na fomu ya miaka 4 mfululizo wenzio wote hawana.
Ni class of course.
Wameseti hiyo standard kwa Afrika Mashariki hapa na kati. Ligi yetu ya Tanzania ipo top 6 Afrika katika ligi bora. Niko sahihi? Miaka 4 mfululizo kwenye hiyo ligi bora Afrika Mashariki anaiburuza Yanga. Niko sahihi? Maana yake yupo kwenye ligi bora ukanda wenu na yeye ndo anatoa ubingwa miaka 4 mfululizo, maana yake ndo mbabe wa huo ukanda. Numbers don't lie bro. Yanga katika miaka mitatu 21, 22 yupo kwenye michuano, akishinda kuingia nusu kombe la shirikisho, Simba anaenda tena 9.
Nazidi kudrop,
Miaka 4 nyuma umeingia top 5 4 years back, right? Uko top 5 una maintain up 5 6 5 5 5, robo sio issue kwako. Na mwaka jana ukaongeza credit ukafika final. Mtu ametoka miaka 4 hiyo, mtu katoka 82 yuko mgongoni kwako. Nachukulia tu, sina maana mbaya. Yaani puru kuchu wapo grupu moja la CAF Champions League. Yaani ndo wameamua tu, yani CAF, yani waseme kila zone icheze peke yake.
shughuli itakuwa ngumu.
Maana hizo mechi mbili zote kaga alama tatu tayari mtu kashakuacha. Hapa naeleweka vizuri. So siongei kwa maana mbaya, naongelea football. Na ukitaka kuongea football na watu huwa zinaumiza sana. Yaani football ukiongelea kiundani huwa inaumiza. Lakini ndio uhalisia wenyewe.
Uhalisia.
Uhalisia wenyewe. Ili umfundishe mtu lazima umuumize. Na jambo lolote ambalo haliumi sio zuri. Halina faida yoyote. So haya maumivu ndio uhalisia. Yaani kombe la Simba ni kushikilia rekodi yake ya kutokufungwa Angola. Hajapoteza mchezo wa Angola. Anasema amepoteza tu Benjamin. Yaani kombe hilo. Yaani unajua Singano bwana, my dear brother bwana. Yaani kweli kweli, yani mimi nafurahi. Yaani mnyama tunatoka hapa, yani mnyama yani. Yaani naenda kufurahia sare Angola kwa Petro ambaye kakugonga Benjamin. Hilo ni kombe. Kombe ni kwamba da bora tumetoka wote. Kweli hilo kombe. Si unanielewa? Lakini Singano, na wewe ambaye unapenda Simba yako kweli, achana na kelele za mtani.
Nakuelewa.
Mtani ni bingwa wako mara 4. Mtani ni kiboko yako mara 6. Mtani anachukua FA, mtani anachukua ngao. Mtani ni juzi hapo Zanzibar kabeba mapinduzi. Mtani anakufanya anavyotaka. Wewe hapo wewe unampiga wapi mtani? Pa kumpiga mtani sio kufurahia kuishia naye wewe, sawa. Wewe nafasi ya mwisho kwenye grupu. Wewe unatakiwa kufurahia ni kuona wewe unaenda robo afu mwambie wewe, mimi hizo issue za ndani nishazimaliza. Mimi dili zangu ni nje. Ndio ilikuwa silaha kubwa ya shabiki wa Simba kumtania shabiki wa Yanga kwamba sisi watu wa michuano ya kimataifa ligi tushamaliza.
Lakini sasa hivi huko kwenye klabu bingwa huko unagongwa asubuhi, mchana, jioni. Akikukamata ndani anakufigilisa. Na hivi leo tunazungumza ni Februari 16. Zimesalia siku 12 tu mwezi huu uishe. Siku 12 tu na tayari nimesikia tayari tamko limetoka confirmed kwamba mzigo Zanzibar.
Confirmed. Ndani.
Guantanamo Bay.
Bana, mzigo ni rasmi sasa.
Kuna mtu ananiambia mechi ya hivi, unajua top scorer wa FA ni Mzize last season.
Ni mzigo. Of course iliyopita.
Ndio anaanza kujaribiwa hapo Mzize kikosi chako.
Kuna mechi hapa za katikati za
Jumatano Yanga anacheza na yule Metropolitani yule.
Ndo anarudi sasa
Mzize anacheza hiyo mechi. Top scorer.
kujiandaa sasa kuelekea Dar.
Nilikuwa najiuliza tu. Yaani nimejiuliza tu kwa sababu kuna chance hapa ya wiki 2 Pacome ku recover. Kwa atakuwa na ile hata fresh legs zile. Wakati huo Mzize ndo anaingia kwenye kikosi. Kwa Mzize huku, Depu huku, Max hapa, Dube yule. Unaona jamaa alivyoangalia, yani anapata ile video ile. Hivi unashambuliwa na Depu, Mzize na Dube. Nyuma yao kuna Max. Afu Pacome na Okelo.
So anasema.